Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa tuko salama na tuna afya ya kutosha, na kwa niaba ya chama changu cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni, natumia fursa hii kuanza kabisa kwa kuweza kupeleka pole kwa ndugu jamaa, marafiki na majirani wa ndugu yetu kaka yetu Ruge Mutahaba ambaye ameiaga dunia. Na kwa kweli kifo chake kimekuwa na mambo ya kujifunza makubwa sana, kwa sababu ukitazama tangu alipopokelewa pale airport Dar es Salaam na baada ya kuchukuliwa mwili na kupelekwa pale Clouds, lakini pia kuweza kupelekwa leo pale Karimjee kwa ajili ya kuweza kuagwa na kufanyiwa maombi mbalimbali, utaona kwamba kama kijana wa Kitanzania aliishi na watu vizuri, lakini pia aliweza kujichanganya katika makundi mbalimbali, kwa sababu hata ukitazama katika maombi na kupeleka rambirambi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi mbalimbali wa serikali na wastaafu wamejitokeza kwa wingi katika kuweza kushiriki katika msiba wake. Kwa hiyo msiba kama huu wa kitaifa au anapoondoka kijana kama huyu ambaye ameweza kujiweka vizuri na maisha na watu wengine walio wadogo na walio wakubwa, wenye nacho na wasiokuwa nacho, utaona kwamba ile impact ya ule msiba inakuwa ni mkubwa sana. Tumeshuhudia watu wengine wakiwa wanalia, wengine wameanguka, wengine wamezimia. Yote hii ni kuonyesha kwamba waliguswa na maisha aliyoishi ndugu yetu kaka yetu Ruge Mutahaba. Kwa hivyo kwa niaba ya chama cha wananchi CUF, sisi kama chama cha siasa tunatoa pole kwa familia, haswa baba yake na mama yake, lakini vile vile ndugu zake, rafiki wa karibu, majirani ambao wamempoteza ndugu yetu, lakini kubwa zaidi kwa wafanyakazi wenzake pale katika kampuni yake ya Clouds Media. Ni kwamba yeye alikuwa ni kiongozi, lakini alikuwa na anawaongoza wote hao. Tunawapa pole, lakini kubwa ni kumwombea safari yake hii ambayo kila mwanadamu itamfika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie katika safari yake hii, amweke mahala stahiki katika jitihada zake alizozifanya katika huu ulimwengu. Lakini ukiachilia mbali na kutoa salamu za pole kwa familia, kwa ndugu yetu Ruge Mutahaba, jana tumeshuhudia tukio jingine ambalo sisi kama wanasiasa tumelipokea kwa namna tofauti ambayo labda Watanzania wa kawaida wamepokea. Mheshimiwa Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu ambaye alikuwa ni kiongozi wa chama cha Chadema na alitangulizwa kuwa ndio mgombea urais katika uchaguzi uliopita, jana amerejea rasmi katika Chama cha Mapinduzi. Sasa wapo baadhi ya Watanzania wanalalamika na wanaonyesha wazi kwamba wapinzani wamekosa mwelekeo, lakini wapo wanaosema kwamba wapinzani wamekosa cha kukikamata. Lakini sisi kama chama cha wananchi CUF, chama ngangali, chama madhubuti ambayo msingi wa umadhubuti wa chama chetu umeanzia katika katiba, na tuna viongozi makini, tuna viongozi ambao wenye weledi katika medali ya kisiasa, na ndio maana Profesa Ibrahim Haruna Lipumba Fulbright, yeye mara ya kwanza kabisa na anaweza kuonyesha msimamo wake ambao Watanzania wengi hawakumuelewa ni pale alipokaribishwa Lowassa katika chama cha Chadema na kufanywa yeye aonekane kuwa ndio anastahiki na anafaa atangulizwe kugombea. Aliyekataa na aliyeonyesha kwamba hilo litakuwa baya na litakuwa gumu mimi kama profesa kutangulia katika jambo hilo ni Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Lakini Watanzania wengi hawakuelewa na wengi walibeza, wengi walidharau, wengi walionyesha kwamba labda Profesa Lipumba ameishiwa na slogan za kisiasa ndio maana amemkataa mwenzake. Lakini kimsingi alitambua kwamba Lowassa hakutoka CCM, na hakutoka CCM kwa sababu hakuna kielelezo chochote ambacho kinaonyesha kwamba kweli alitoka CCM. Kwa hiyo unaona kwamba alikuja kufanya kazi maalum na sasa amerejea katika chama chake kuendelea kufanya siasa yake ndani ya CCM. Kuna mambo ya kuzingatia ambayo tunajaribu kila matukio yanapotokea kuwasisitiza Watanzania. Mfano, kuna kikao ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwaalika baadhi ya viongozi na wastaafu katika serikali yake. Alipowaalika, Mheshimiwa Sumaye alitamka wazi kwamba wapo Watanzania haswa na CCM ambao walifikiri mimi kutoka kwangu CCM na kujiunga na upinzani ni jambo baya, lakini nawahakikishia kwamba nimetoka CCM kujiunga na upinzani kwa maslahi ya CCM. Utaona kwamba Lugha za namna hii kisiasa unaweza kuziona ni lugha tu zinasemwa, lakini hawa wenzetu wamekuja wana kazi maalum, na ndio maana sisi kama chama cha wananchi CUF tulikuwa tunajua baada ya kiongozi wetu Profesa Lipumba kutuelekeza kwamba huyu kuja kwake ni matatizo, na hata ukitumia akili ya kawaida utaona kwamba wenzetu walifanya mistake kubwa sana Chadema, kwamba unawezaje mtu ambaye hajui msingi wa chama chako, hajui wewe umetokea wapi, umepata tabu gani katika kukiimarisha chama, alafu mtu huyo tu kwa kuwa amekuunga mkono tayari unamtanguliza awe kiongozi. Leo sasa Chadema wanasema nini au lipi ambalo wanaweza kuzungumza katika medali ya siasa juu ya Mheshimiwa Lowassa ambaye walimtanguliza kuwa ndiye mgombea wa chama chao? Lakini CUF tunaendelea kusema kwamba kuondoka kwa Mheshimiwa Lowassa kwenye chama cha Chadema, ambacho labda ilikuwa inaonekana mtazamo wa kisiasa umekuja kutia nguvu kwenye upinzani. Sisi kama CUF tunasema Lowassa huku ilikuwa kama mzigo tu. Huku ilikuwa kama mzigo tu, kwa sababu sisi kama CUF tulikuwa imara na tulihakikisha kwamba sehemu zote ambazo tunakwenda kufanya siasa tunawapata viongozi wanaokubalika na wananchi, tunawapata viongozi ambao wamekitumikia chama.